Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Nadhani unafahamu kabisa kwamba kuna ngoma ambayo imetoka hivi karibuni kutoka kwa msanii ambaye anafahamika kwa jina la Roma Mkatoliki. Sasa Roma bwana ameachia track yake mpya kabisa, na ngoma hiyo kiukweli mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Watu wengi sana wameipokea vizuri kutokana na mashairi ya Roma. Watu wengi sana walikuwa wameamiss kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaimba kuhusiana na hali ngumu ya maisha ya watu ambao wanapitia. So Roma Mkatoliki bwana akiwa yuko Marekani, tunafahamu kwamba kwa sasa hivi anaishi Marekani kwa muda mrefu sana. Ni miaka kadhaa sasa hivi Roma bwana yuko huko Marekani. Sasa alikuwa anaachia ngoma za hapa na pale, lakini this time around ni kwamba Roma bwana ameachia ngoma ambayo kiukweli watu wengi sana walikuwa wanaisubiri. Yani hii hapa inakwenda kwa jina Nipeni Maua Yangu. Ngoma hii bwana, humu ndani Roma ameimba kwa dakika 7. Yani dakika 7 Roma amekuwa akichana mwanzo mwisho. Umeona? Na kama kawaida hii ni kama zile hip hop zake za kawaida zile za kuimba mashairi yale yale kama ya wanaharakati hivi kupigania haki za wabongo na vitu vingine kama hivyo. So ngoma imetoka na ameiachia akiwa yuko Marekani kama kawaida, na mapokezi yamekuwa ni mazuri. Sasa hapa Bongo bwana ni kwamba kulikuwa kuna ngoma kadhaa ambazo zinafanya vizuri sana hapa Tanzania kama vile Single Again ikifuatiwa na ngoma ya Rayvanny ambayo inafahamika kwa jina la Forever. Sasa kama unakumbuka Single Again bwana ilikuwa inakimbiza namba 1 kwa muda mrefu mno. Single Again ya Harmonize imekimbiza namba 1 almost miezi sasa, na Forever ya Rayvanny ikaja ikatoka ikawa iko namba 2 kwa muda mrefu sana. Watu walikuwa wanasubiria waone huo mtanange utaishia wapi, kwamba je, Rayvanny atafika trending namba 1 au atabakia hapo hapo namba 2, kutokana na kwamba namba 1 ilikuwa ni ngoma ya Harmonize ambayo kiukweli ilikuwa ni ngoma kubwa sana kwa hapa Bongo. So ngoma ya Harmonize bwana imestick namba 1 kwa muda mrefu sana, lakini kwa bahati nzuri au mbaya kwa mashabiki wa Konde Gang ni kwamba Roma alivyoachia hii ngoma yake bwana jana ikafika namba 1 on trending, ikiwa sasa hivi na takriban ya views 374,000 na iko namba 1 on trending sasa hivi. Yani hii ngoma ya Roma ndio iliyokuja kumtoa Harmonize on trending pale namba 1 hapa Bongo, kitu ambacho kimeibua mijadala huko mitandaoni. Watu wengi sana wamekuwa wanazungumza na vitu vingine kama hivyo. Kuna watu wameizungumzia ngoma kama ngoma ile ya Roma the way ilivyo, lakini pia vile vile kuna watu ambao wamezungumza kwamba Roma, yani kwamba kuna watu wamekuja wamedondosha madongo kwenda kwa Rayvanny kwamba Rayvanny ni kwa muda mrefu sana ametoa ngoma lakini haijaweza kumshusha Harmonize namba 1. Iliyokuja kumshusha Harmonize namba 1 pale kuwa namba 2 ni ngoma ya Roma ambayo inafahamika kwa jina la Maua Yangu. So kuna peji tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo swala. Wakati huu ni kwamba ngoma hiyo ya Roma featuring Abiudi, Nipeni Maua Yangu official audio ikiwa tayari inakimbiza namba 1 on trending huko YouTube. Sasa basi watu wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema bwana, wiki nzima Rayvanny kashindwa kumtoa Harmonize kwenye namba 1 trending, alafu Roma kamtoa ndani ya masaa machache tu. Hapa inabidi Rayvanny ajitathmini, inaonekana bado hawezi kujisimamia, hivyo inabidi aendelee tu kusimamiwa ili kujifunza vitu vingi zaidi. Hicho ndo kitu ambacho watu wameanza kuvizungumza huko mitandaoni kwamba Rayvanny bwana ameshindwa kumtoa namba 1 Harmonize Konde Boy, lakini Roma amekuja ndani ya masaa machache tu akamtoa Harmonize, na sasa hivi yeye Roma ndio yuko namba 1, kitu ambacho watu wanadai kwamba Rayvanny itabidi aendelee kujifunza, yani arudi aache kusema kwamba eti anajitegemea ametoka WCB na vitu vingine kama hivyo, bora tu arudi kwenye management aende kusimamiwa ili aweze kujifunza jambo, kwa sababu imekuwaje ngoma ya Roma imekuja tu ndani ya masaa machache tokea ilivyotoka imeenda kupiga namba 1 on trending. Wakati huo ngoma ya Rayvanny ilikuwepo kwa takriban zaidi ya wiki, lakini imeshindwa kumshusha Harmonize namba 1 on trending. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukizingatia pia vile vile ni kwamba Forever wimbo wa Rayvanny ni wimbo ambao ni video, umeona, lakini ngoma ya Roma hapa imetoka ni audio vision tu, lakini tayari imekimbiza namba 1 on trending. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, yani sio poa, sio kawaida kabisa, na comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na swala hilo bwana. Comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na swala hilo hilo la Rayvanny kushindwa kumtoa Harmonize mpaka Roma alipokuja kutoa ngoma yake. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja kusema bwana, na Roma akija kutolewa namba 1 na Jay Melody, Roma naye pia itabidi ajitathmini.
Itakuwa hawezi kusimama peke yake, inabidi aendelee kushirikiana na Stamina. Mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, usimfananishe Roma na hao walamba lipsi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba ila huyu jamaa anayeitwa Tembo ni jitu fulani hivi hatari sana, itoshe tu kusema kwamba ndio Putin wa Aha, ndio Putin wa hapa Bongo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, wewe kiukweli sijui, nadhani utakuwa ufahamu jinsi trending inavyofanya kazi. Kuna mtu anasema bwana, hapo sijaona pointi. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba nilijua tu timamu, kumbe kazi ya Aya, kwa ndugu yangu bwana soma anasema kwamba Sam unakuwa na akili za ajabu kweli kweli. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa sasa hivi HARMONIZE anaimba hapa Tanzania akifuatiwa na Marioo, huyo mwingine hawezi kabisa. Yani hapa namzungumzia nadhani RAYVANY, anasema kwamba ni hapa Bongo kwa sasa hivi mtu ambaye anaimba ni HARMONIZE akifuatiwa na Marioo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba comment ni nyingi kweli kweli. Comment ni nyingi sana, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue kwa sababu wimbo wa Nipeni Maua Yangu wa Roma umekuja kutoa ngoma ya HARMONIZE, japokuwa RAYVANY yeye amestruggle kwa takriban zaidi ya wiki kumtoa HARMONIZE namba moja, imeshindikana. Wimbo wa Forever wa RAYVANY bwana umeshindwa kufika namba moja. Okay, page nyingine tena hapa wameposti wakaandika kwamba bwana, audio ya Roma inakimbiza huko YouTube, imeshika namba moja. Hii ni balaa. Kuna mtu amekuja ameandika kwamba bwana kweli Roma ni balaa. Yaani RAYVANY alishindwa kumngoa HARMONIZE trending namba moja, ila Roma kaweza. Hongera sana kwake. Kuna mtu mwingine anasema bwana Queen Konde kesha dinywa tayari. Kuna mtu amesema bwana what, nini kimetokea? Kuna mtu amesema bwana kufika Ijumaa Roma naye pia atatolewa, subirini muone. Okay, watu wameshaanza kuhisi ya kwao. Kwa mtu anasema bwana, yani Bongo kikubwa ni uzima tu. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mawaziri tuwape boda watupe uwaziri alafu tukae pale. Okay, haya maoni hiyo hayo hayo. Kama ngoja nikwambie kitu hapa, kuna mtu hapa amecomment ameandika kwamba yani Bongo kikubwa uzima tu, na huyu mwingine akaja akacomment kwamba mawaziri tuwape boda watupe uwaziri alafu tukae pale. Hii ni mistari ambayo inapatikana katika ngoma hii hapa ya katika ngoma hii hapa hii ya HARMONIZE, ya sorry, ngoma ya Roma. Hii ni moja kati ya mistari ambayo inapatikana katika track ya Roma ambayo inafahamika kwa jina hilo ambayo nimekutajia la Nipeni Maua Yangu. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo, na wewe pia lakini unaweza ukatuwekea maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unakuwa karibu kabisa na channel yetu. Tutakuwa tunakuletea update zote ambazo zina trend huko mitandaoni kuhusiana na kila mada ya entertainment. Cha msingi zaidi ni kushare, kulike na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.